Itumika siku hiyo hiyo.
Ah, hiyo ni ya leo.
Ngoja nikusaidie. Tuandike.
Leo amjanywa chai asubuhi.
Ingiza.
Yaani hiyo hela imetumwa leo, yani muda huu sasa hivi 100,000 saizi.
Iandike hapo.
Niandikaje hela?
Hela laki ninayo mimi.
Aha, kumbe unayo wewe.
Jumuisha.
Haya, ilete sasa.
Kujumuisha.
Ilete sasa.
Ah, yani wewe unataka kujumlisha majumlisho, kujumlisha na hiyo laki niliyo nayo mimi.
Huwezi kujumlisha hela ambayo iko nje.
Ah, sijumlisha ninayo mimi.
Ngoja jamani.
Iko sehemu
Tunaenda kuitoa kwenye simu. Kwa hiyo hapo chini weka 100,000.
Tuelewane, ngoja tuelewane. Hebu kaa chini baba. Kaa chini. Kaa chini. Ngoja subiri. Wewe bwana. Wewe si ndugu na mimi?
Ndugu kabisa.
Umemsikia alivyosema yule?
Nimemuelewa.
Umemuelewa vizuri?
Nimemuelewa eh.
Kakwambia hivi, laki anayo yeye.
Sawa.
Sasa wewe unapinga nini?
Andika.
Ninaandika sijakamata hela.
Ah, sasa anaenda kutoa.
Atoe. Hela muandiko. Hela muandiko.
Ndio anakuambia sasa anatoka sasa.
Ndio nakubali akitoa nitaandika.
Haya, anza kujumlisha hizo ambazo umeandika, waambie hii laki nimekushikia mimi ambayo haijaandikwa. Jumlisha hizo sasa.
Mbona mnaenda tofauti na mwenyekiti hajasema chochote.
Wewe jumlisha humo, jumlisha.
Sio kujumlisha, mimi nawapa mahesabu tu. Niongee kwa kusimama au kwa kukaa?
Na kitabu umegeuza hichi.
Sababu ni mfupi hata akisimama mtamuona.
Mama, ufupi unaingilianaje hapa? Huyu mama ananifuatilia sana huyu.
Sasa
Wewe ulete hizo hela. Ulete hizo hela.
Jamani, tusikilizane. Naanza hapa siku ya kwanza ya msiba wa mtuhumiwa, eti mtuhumiwa nani marehemu?
Okay.
Nani hiyo sawa. Siku sasa msomaji ni mimi, kila mtu anataka angalie.
Mimi si mwenyekiti.
Kuweka macho hapo.
Mimi ndio mwenyekiti, lazima nione. Weka hapa daftari.
Mimi sinasoma mahesabu wewe.
Wewe weka daftari, mimi nitaona vile vile. Watu wote kwani kuna tatizo gani?
Mjomba, unajua shida nini? Kila mtu anajua wewe kama wewe unambuguzi sana. Huyu ndio mwenyekiti. Wewe ndio mwenye maamuzi wa kusema ongee huyu. Sasa kila mtu akiongea, unakuwa tuelewani.
Weka hapa. Sasa weka hapa basi, weka hapa. Weka hapa daftari.
Kivipi?
Basi sasa sikiliza. Ngoja nikwambie. Sasa soma. Ilitumika vipi hiyo hela na iliyobaki ipi? Tuambie.
Mimi naweza kusoma, najua kusoma, nitasoma.
Wacha. Umenisikia? Sema tulichotumia.
Si ndio maana yake?
Moja. Hela zilizotumika hesabu yake sema tu hivi hivi. Sawa?
Sawa.
Na zilizobaki tuambie.
Hiyo umenirahisishia kwanza.
Hapo ndio nimekurahisishia.
Mwenyekiti, aanza zilizopatikana, zilizotumika na zilizobaki.
Ndio maana nimemwambia hivyo. Tutajua tu, tutajua wewe tulieni.
Sawa.
Futa jasho, futa jasho Mobimba.
Ngoja nifute jasho.
Futa jasho Mobimba.
Asijajua dalili ya kutoa jasho ni nini. Tunasema hivi.
Hajasoma huyu, ngoja nisome mimi. Hana mahesabu huyu.
Kwanza nishukuru kwa kuniamini kuwa mhasibu wa msiba huu na kwa kunipa wazifa mkubwa. Kwa kweli niliupokea kwa furaha. Na vile vile hata mke wangu nyumbani na yeye alifurahi na anawasalimu sana.
Tunashukuru.
Na hata wa vijana wangu. Jamani nini, siusikilize jamani, mimi natoa hotuba jamani. Natoa hotuba.
Tunakusikiliza baba.
Na mke mimi sina wewe.
Hujaandika. Wewe ingia kwenye point
Sasa jamani ngoja ni mwenyekiti ndo mimi. Mwacheni tufike ili tumalize hili swala. Na yule naye analeta zile 100,000.
Au tuairisheni tuondoke.
Wewe. Hakuna kuahirisha. Twende bwana eh.
Basi kwa hayo yote kwanza niseme kwamba nawashukuru sana.
Sana.
Na tumekuwa ushirikiano tumeufanya kutoka mwanzo. Na tumekuwa hapa na hapa tunashirikiana kwa hili na hili. Na ukiachana hilo, kitu kilichonifurahisha zaidi ni watu kujitolea kuosha vyombo, kufanyeje. Kwa kweli ni kitu kizuri.
Wewe ingia kwenye point.
Twende kwenye point.
Jamani, sasa mtu eti
Muda
Sasa watu wana kazi nyingi. Wewe nyosha direct.
Ngoja sikilizeni. Mdogo wangu. Huko unakokwenda kote huko mbali. Kuosha vyombo lazima watu waoshe. Tunataka mahesabu hapa.
Asante.
Tuambie.
Asante.
Sema tu.
Kwanza nikianza kiasi nilichopokea. Nilibahatika kupokea kiwango kwa kukijumlisha, lakini ilikuwa takriban kama laki kwenye inakuja kama 4 na point point. 4 na point point.
Ni zaidi.
400,000.
400,000.
Ni zaidi ya 400,000.
Uko sahihi, tuendelee.
Mwenyekiti, nilindwe.
Mwacha Jamani, sikilizeni. Wacha aende, akimaliza hapo ndo tutajua. Sawa jamani,
nitoe angalizo. Mama huyu muda si mrefu Napiga banzi.
Kupigana hakuna.
Ananifuatilia.
Hakuna. Kupigana hakuna.
Endelea bana.
Twende. 400,000.
Sawa.
400,000.
Hela ya ofisini
Sasa katika ile 400,000 na point iko kama 30,000 hivi. Nilitoa 100,000. Si ndio? 100,000. Tukafuata nani hii, tukachoma flash za muziki mbili. Sasa muziki usipigwe kwenye msiba.
Haya sawa.
Muziki usipigwe kwenye msiba.
Nasema hivi, haya yote shikeni jamani, sikizeni. Sikizeni mimi, sikizeni. Sikizeni jamani. Hayo yote shikeni. Flash ngapi?
100,000.
Flash ngapi?
100,000.
Hiyo shikeni 100,000.
Futa jasho, futa jasho.
Twende, twende.
Katika 100,000 tumechukua flash. Zilikuwa ni ngapi GB, ngapi GB za kutosha. Na hiyo flash ukiifuatilia kwa hapa kwenye nchini hii Nimeagiza Kenya.
hakuna. Sawa. Twende, hey, shikeni.
Kwa fast na ni fast nini inaitwaje, first priority.
Priority.
Zikaja flash hizo mbili. Kila moja 50,000 50. Na hapo mimi nilijitolea hela ya
Sawa, twende mbele.
Haya, nikatoa 150,000.
Sawa.
Hii 150,000 ndio ile siku wewe niliokupa 10,000. Unakumbuka?
Nakumbuka hiyo siku.
Mzee sikukupa 10,000 ya nani?
10,000 ya nini?
10,000 huyu alienda kununua chaja ya mke wa marehemu. Alafu wewe mzee nikakupa shilingi 10,000 tena.
Wewe nani? Wewe umempa shilingi 10,000?
Ukwenda kunywa kahawa. Jamani, akwenda kunywa kahawa.
Kahawa alienda kunywa, kahawa alienda kunywa.
Kumbe nyinyi mnajua.
Nikatoa shilingi ngapi tena? Katika ile kabaki ngapi? Karibu. Sasa ile hela yote kabaki tukanunua mchele na mboga.
Kwenye mboga gani hapa? Mboga gani?
Tulinunua nyama.
Sasa mbona nyama, mi nyama sikula siku ile. Nakumbuka kulikuwa na cabbage.
Tatizo nyinyi hamkuwa na ushirikiano. Mtu mmoja anazua manyama ya maana kidogo
nyama kulikuwa hakuna, cabbage ndio
ilikuwa. Cabbage ndio ilikuwepo.
Nyama iliwekwa pale, mama nani aliweka nyama pale? Kuna nyau wanazagaa wamechukua nyama, nifanyeje?
Sasa
Nifanyeje?
Mdogo wangu. Ngoja.
Kunguru wamechukua nyama, nifanyeje?
Hebu msikilize.
Mwenyekiti. Sikiliza nikwambie mwenyekiti. Nimemwambia apige mahesabu. Sio kuchambua nini kanunua. Apige hesabu mapato na matumizi. Kwa tumwache apige mahesabu
Na kashamaliza. Amemaliza. Anafika sasa hivi.
Sasa hapo kwenye matumizi kuna mlango wa marehemu ule wa chumbani ule. Ilivyosadikika wakati anafariki aliacha wallet na kadi ya nani ya za benki. Sasa ulikuwa umefungwa, anafungua tujue zilipo. Tukamuita fundi akasema kubomoa mlango 76,000. Sasa ulikuwepo 76.
Pesa gani 76,000?
Kitasa. Na baada ya kubomoa kuna matengenezo. Watu wasije wakafika pale kuna msibani wakakuta mlango umevunjika na nini, itakuwa sio kitu kizuri. Tukaleta fundi la kitasa kipya 112,000. Umeona? Kwa hiyo jumla ukipiga toto hapa inakuja 676,890, ambayo hii kwa hesabu zilizopo zilikuwa ni 430,000. Ukitoa hii inabaki ngapi? Hiyo yote nadai mimi hiyo. Kwa nadai mimi hiyo hela iliyobaki.
Yaani kwamba hiyo hela iliyobaki hapo uliyoongeza hapo na tudai sisi Wafiwa.
Inawadai nyinyi. Hela iliyotumika si 67,689 nani? Sasa hela
Ngoja kuli. Huyo alokufa unamhitaji?
Huyo ni jamaa yangu.
Jamaa yako.
Jamaa yangu na ni binamu yangu.
Sasa kama binamu yako unataka kutudai sisi hela hizi?
Lazima nipewe si msiba.
Na wewe hizo hela zote hizi kutoka huku hesabu mbona hailingani? Hailingani hesabu.
Yaani hesabu zako hazijakaa.
Haya, twende huko. Hela zilizobaki ziko wapi? Tuonyeshe.
Bado nadai mimi.
Anatudai sisi baba.
Nadai karibu.
Anatudai vipi?
Kwamba sasa si ilikuwa 400,000, mchango mzima ilikuwa 430,000. Alafu yeye imekuja hesabu huku 676,890. Kwa anatudai tena sisi tuliofiwa kwamba aliongeza hela yake.
Huyu baba ametoka Kigoma hana nauli, tumemtumia kumkia nauli kuja
Haya, kumbe umetumiwa na nauli. Bwana wewe ngoja tu.
Basi Mimi naombeni kitu kimoja.
wewe unatutapeli mimi naona.
Naombeni nisimame kwa taazima. Mimi jamani, kwa hii pesa yote niliyoitoa, mmesema kwamba mimi sikuwa na hela, lakini hela niliyoitoa mimi naomba niseme nimesamehe ili hata marehemu kule mbinguni.
Unasamehe vipi?
Samahani baba, samahani. Yaani mimi kila nikimwangalia katika ulimwengu wangu naona kama kuna hela fulani ziko. Hauna hela wewe hapa?
Kila nikikuangalia katika ulimwengu wangu kwa macho yangu ya nani, naona kama kuna hela hapa.
Bwana wewe sema ukweli, kama unazo hela mwaga.
Asisema ametusamee.
Mimi sina hata shilingi 10 hapo mnapo.
Kweli una hela wewe?
Najua mimi nitakapopata na muda.
Hebu twende pale, twende pale. Hebu twendeni.
Twende.
Nipisheni hapo.
Nakwambia hivi maana wazee.
Njoo.
Twende.
Wewe umetoka huko Kigoma kutaka kutuibia sisi.
Mimi ngoja niwaonyeshe.
Utuonyeshe nini?
Hili si simu.
Simu hii hapa.
Angalia. Angalia kwenye mfuko kuna nini? Angalia kwenye mfuko.
Ah, wewe huyu mjanja huyu.
Angalia kwenye mfuko kuna nini?
Hebu
Ngoja, huyu mjanja huyu.
Hii nini? Unaona hii nini? Hii nini?
Kwisha.
Hii nini?
Ah, ngoja.
Subiri basi.
Ngoja, ngoja.
Ngoja. Humu.
Ngoja.
Unaona? Hii nini?
Umunyu.
Nini?
Kuna mikunjo mingine inakuwaga na hela hii.
Lete hapo, weka.
Umeona nyingine hii huku?
Nilisema
Nilikwambia
Mbona unatuaibisha bwana?
Ha, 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 ha.
Obimba.
Shikeni.
Weka.
Shikeni.
Hebu.
Ngoja kwanza.
Ngoja.
Sogea bibi.
Wewe lete.
Are subiri basi. Kwani vipi bwana?
Subiri nini?
Ngoja bwana wewe.
Hii hapa
Hii hapa.
Ah.
Wewe kumbe unatuletea mambo ya nani utapeli bwana.
Tumekuamini kwenye msiba huu, tumekuamini, kumbe unatuibia.
Mimi nilivyoona haya mashati makubwa.
Yaani sura yako haiendani kabisa na wizi.